Tanga oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu Chongoro, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Tanga, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wakufunzi wenzangu tuliokuja kufanya kazi hii, mawaziri walioko hapa, hasa Waziri Ummy, mbunge wa Tanga mjini na naibu waziri wa uchukuzi, ndugu wananchi wa Tanga, mabibi na mabwana, nina furaha sana kuja Tanga. Hii sio mara yangu ya kwanza kuja Korogwe. Niliwahi kuja hapa nikiwa mjumbe wa kamati kuu, na kazi yangu ilikuwa kuwaapisha watu wawili vigogo kuwa viongozi wa vijana. Tulikuwa tunawaita wakati ule makamanda wa vijana. Mmoja wapo sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka Tanga, na mwingine wa pili ametangulia mbele za haki, alikuwa anaitwa Dr. Kigoda. Katika uwanja nikawaapisha mimi kwa makamanda na viongozi wa vijana. Leo nimekuja kwa kazi maalum, na mmekwisha sikia mafunzo mliopata. Mimi sitaki kuyarudia kwa sababu mimi nina somo langu maalum ambalo linahusiana na hayo yaliyosemwa, lakini linatofautiana kidogo. Kwanza niwaambie, mmesikia wataalamu wa sheria, na sisi tunaongoza serikali inayosikiliza. Kama wewe pamoja na maelezo yote uliyoyasikia bado unafikiri kuna mahali katika mkataba ule pa kurekebisha, ruksa kuleta maoni yako, tuambie wapi. Wanasheria hawa anasema wao wamesoma sheria, wanajiita brothers. Hii sisi raia, sheria wanazoandika na wanazotunga hatima yake sisi ndio tunazitii na kuzitekeleza. Kwa hiyo kuambii ulete maoni ya kisheria, maana wewe sio mwanasheria. Wewe sema tu kifungu fulani maneno haya yangesomeka tofauti, mpe mkuu wa mkoa atatuletea. Na siwaambii Tanga tu kwa sababu tunasikizwa Tanzania. Kama kuna Mtanzania mahala yeye anataka kuleta marekebisho kwenye yule mkataba, tunasikiliza, kwa sababu mkataba sio msaafu. Amesema ndugu Mkumbo Kitila kwamba sio Biblia, sio Qurani, unarekebishika. Kama unayo mawazo wewe yalete. Hilo la kwanza. Lakini kabla sijasema ninachokusudia, nataka kuungana na mkuu wa mkoa wa Tanga pamoja na Waziri Ummy na mbunge wa Korogwe kwa maelezo yao fasaha ambayo wameeleza mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ya maendeleo katika muda wa miaka mingapi? Miwili. Mimi ni shahidi. Mimi nimekuwepo katika serikali karibu zote, lakini sikuwa nafanya kazi ndani ya serikali, lakini nilikuwa nazielewa. Nimeanza na Mwalimu Julius Nyerere. Miaka miwili ya Nyerere sikuwepo kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo, nilikuwa shule. Lakini ya awamu ya pili nilikuwepo, awamu ya tatu nimeshuhudia, awamu ya nne nilikuwepo pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kwa miaka miwili ukilinganisha na awamu zingine, Mama Samia na awamu yake ya sita ya miaka miwili na miezi minne amevunja rekodi. Amefanya kazi nyingi ambazo hazilingani na miaka aliyokaa. Alafu zaidi ya hapo, Yeye amelenga mambo yanayowahusu watu wa kawaida chini kabisa. Yeye anapeleka maji ya kunywa na kuwatua wakina mama ndoo kichwani mjini na vijijini. Hapo namna gani? Wakina mama mpo? Mbona mnanyong'onyea na maji mnakunywa? Mama Samia kwa miaka miwili amewapumzisha Watanzania katika kuchangia madarasa. Watoto wote wanaomaliza darasa la saba tena wanaongezeka kwa ushindi kila mwaka. Ilikuwa wakifika mwezi wa Januari, madisiu tunatafutana nao tuchange tujenge madarasa. Mama Samia amejenga madarasa kwa maelfu, sio Tanga, Tanzania nzima. Na watoto wa darasa la saba sasa wakimaliza hawaendi kwa awamu kwamba wengine waende Januari, wengine waende Machi, wanaenda wote Januari. Na madisi wamepata likizo ya kufukuzana na watu juu ya michango ya kujenga madarasa. Nasema kweli au uongo? Mama Samia ametoa pesa za kujenga barabara ambazo zilikuwa za vijijini, za matope, sasa zina moram. Zilikuwa zipitiki wakati wa mvua, sasa zinapitika kwa miezi 12, sio zote lakini nyingi nchini. Mama Samia anajenga vituo vya afya, hospitali na zahanati, lakini sio hivyo tu, anaweka vifaa tiba. Ameweka MRI, kipimo cha ghali sana kwa magonjwa mbalimbali duniani katika kanda zote. Anaweka vifaa vya kupimia katika hospitali za wilaya na mkoa ambavyo havikuwepo katika hospitali nyingi. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanatibiwa sasa wanaweza kutibiwa kwa uhakika, sababu magonjwa yao yanajulikana. Mama Samia anagharamia upelekaji wa umeme pote nchini. Na wakati anachukua mamlaka miaka miwili na miezi minne, aliachiwa mambo magumu, miradi mikubwa na mtangulizi wake hayati Magufuli, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Alimwachia barabara zinaendelea kujengwa, alimwachia reli ya kati. Wakati marehemu anakufa alikuwa karibu amemaliza kufika Morogoro na kuweka kipande cha kwenda Makutupora Singida. Sasa ameweka makandarasi mpaka Kigoma mwisho wa reli na mpaka Mwanza, na kazi inaendelea kama kauli mbiu yake inayosema kazi ifanye nini? Inaendelea. Aliachiwa bwawa la kufua umeme kule Rufiji, linaitwa kwa jina la bwawa la Mwalimu Julius Nyerere. Na watu waliokuwa wanaona walisema sasa Magufuli hayupo, kazi imesimama, bwawa halitajengwa. Na leo nataka kuambia, wakati marehemu Magufuli anachukuliwa na Mungu, lilikuwa limefikia 37%. Leo liko 90%. Na tunategemea ifikapo mwakani tunaweza kuanza kupata umeme wa majaribio kutoka pale. Anaweza hawezi? Nauliza tena, anaweza hawezi? Kule Mwanza aliachiwa daraja la Simiyu la nini la Busisi la gharama kubwa la kuvuka ziwa Victoria. Tulikuwa naye Mwanza, tumelikagua, limefikia 70% na linaendelea, na kufika mwakani huenda magari yataanza kufanya nini? Kupita. Wale waliokuwa wanasema hataweza sasa hawana la kusema, ila wanaanzisha siasa za fitina. Na katika siasa fitina zipo, ndio maana hata CCM tunasema, mtasema kweli daima fitina kwangu mwiko. Kama ingekuwa hazipo tusingetoa hiyo ahadi ya nini?
Ziko fitna na ziko siasa zinaitwa za maji safi na maji taka. Na za maji taka ndizo nazotaka kuwaeleza hapa Tanga, kwa sababu mtu anasimama pale anasema nchi imeuzwa, na wewe uko ndani ya hiyo nchi na uko hai, sio kwamba umekufa, upo. Na wanasema nchi imefanya nini, na wewe umo. Inasema kwenye mtandao. Hii mitandao ni mabomba ya kusafirisha maji ya aina zote, taka na safi. Sasa kazi yako ni kuchuja ipi safi, ipi taka. Sasa wanakuambia nchi imeuzwa, na wewe unakaa unatembea unasema una habari, nchi imeuzwa na wewe umo. Sasa wewe umeuzwa, wewe mtumwa wa nani? Maana kama umenunuliwa lazima una mwenyewe aliyekununua. Maana nchi ni watu na ardhi. Na wewe unasema umeuzwa na unasambaza wewe habari, unasambaza virusi vya uongo mradi umevisoma kwenye mtandao bila hata kufikiria hivi nchi inaweza ikauzwa namna gani na wewe ukabaki. Hizo ni siasa za maji taka. Bandari zote zimeuzwa. Tuna bandari karibu 30 Tanzania. Wanasema zote zimeuzwa. Kama una akili timamu huwezi kulala, maana unajua bandari ni mpaka. Haiwezi ikauzwa wewe ukabaki salama. Lakini una simu yako unatembea, umepata habari, bandari zote zimefanya nini? Zimeuzwa. Ujumbe wangu kwa vijana, maana mambo ya mitandao haya ni mambo ya vijana zaidi. Wewe chuja tu, maana Mungu amekupa akili ya kuchuja mema na mabaya, ukweli na uongo. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kinakutatiza, tafuta habari kabla hujaeneza, ama sivyo wewe utakuwa tatizo. Na kwa kweli sio tu utakuwa tatizo kwa kusambaza uongo, na wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Utakuwa unatembea na habari ya ajabu na unashangaza watu wanakuangalia, na huyu naye alizaliwa wapi? Au amekuwepo hapa kwa makosa au kwa nini? Kwa sababu unasambaza habari ambazo hazina ukweli. Uwekezaji si haukuanza leo. Wakati unapata uhuru, Korogwe ilikuwa ndiyo senta ya uwekezaji. Kulikuwa na mashamba ya mkonge ya Warowezi, ni uongo? Kulikuwa ni uwekezaji ule wa wazungu. Na kodi ya Tanganyika ilikuwa inapatikana kutoka Korogwe na mashamba ya mkonge mpaka Morogoro. Na kwa sababu wenye mashamba walikuwa wazungu, nchi yote ilikuwa haina barabara isipokuwa barabara ya kutoka Tanga kuja Korogwe ya rami kwa ajili ya kuwafata wazungu uwekezaji. Kwa kwanza leo, uwekezaji ni jambo la kawaida. Sasa kwa nini hali iko hivyo? Mbona wamezidisha sana uongo? Maana uwekezaji si jambo jipya, kwa nini leo tunakuja kuliongea? Niwaambie sasa habari. Urais huu kuna watu wanautaka wa mwaka 2025. Wanautaka. Wengine wako upinzani na wengine wako CCM. Wanautaka. Sasa sina hakika kama wa CCM wanaweza kufanya majitaka kiasi hicho. Lakini wako wasiokuwa wa CCM majitaka ndio yenyewe. Maana hawa walikimbia nchi, wakasema wamemkimbia Magufuli. Mungu akamchukua, Mungu akaleta Samia. Samia akawaambia rudini tuzungumze, ruksa kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, nendeni mseme. Wakatembea kila mahali, nasikia na huku Tanga wanakuja. Alikuja Mbowe na Lema, alishakuja Tanga mjini.
Sisi tunawafuatilia kweli kwa karibu. Wewe kama uwafuatilii kwa karibu ndio utajua hawajaja. Walishakuja. Wakaja na Watanzania wanakuja kuwasikiliza. Ni sawa sawa kabisa. Maana kataa neno usikatae wito. Lakini wakikueleza mambo uchanganye na zako. Sasa wakaja toka Ulaya hawa. Walikimbia. Sasa tunasema, wananchi wanasema watu wametoka Ulaya lazima wana jambo jipya. Wamekuja hawana jipya. Watu hawa hawana jipya. Wakapita kila mahali, katiba. Katiba hiyo mpya kwani? Tumezungumza katiba tangu mwaka 2011. Na tulizungumza hata kabla baada ya mwanzo wa vyama kuanza. Kwa hiyo wametembea kila mahali. Sasa wakaona katiba hainunuliki. Wananchi wanawachora, wanakuja kwa wingi, wanawasikiliza afu wanaachana nao. Sasa wakasema lazima tutafute maji taka. Na maji taka ni haya. Bandari imeuzwa. Nchi imeuzwa. Yaani unakuta tena watu hawa si watu wadogo, ni watu wasomi, wamesoma. Mliona wanataaluma wetu hapa wanasheria wanavyoeleza. Na wao wengine ni wanasheria, lakini wanatumia taaluma zao za sheria katika kupotosha jamii kabisa. Tena mwingine anasema kama mtu akija kueleza mkataba hapa, mumuulize ulisoma wapi sheria. Ala, kwani wewe ukiwa raia na sheria ikipitishwa, si lazima na wewe uijue, si lazima wewe mwanasheria, si utaitii wewe. Kwa lazima uijue kwa namna yako, sio lazima uende chuo kikuu kujua faida ya sheria inayozungumzwa. Ama sivyo sheria ingekuwa ya wanasheria tu. Sisi tusiokuwa wanasheria tungekuwa tumejikaria tunawashangaa. Lakini wanatakiwa watueleze, tuelewe ili tutii sheria bila shuruti. Sasa wamepotosha sana jambo hili. Na kweli uongo wao ukashika kasi. Na wananchi wakaanza kunyong'onyea kwa sababu ya uongo. Na uongo unafanana na giza. Palipo na uongo ni sawa na mahali pana giza. Unahitaji kuwasha taa ili giza ifanye nini? Itoroke. Leo tunawasha taa Tanga. Tunaomba waliokuwa wamechanganyikiwa kwa maneno ya uongo sasa waokoke. Hakuna nchi inayouzwa, hakuna bandari iliyouzwa, inakodishwa tena eneo dogo kama alivyosema ndugu Kitila. Na kuna manufaa makubwa, maana bandari hiyo sasa hivi inashughulika na mizigo tani 18 milioni kwa mwaka, bandari ya Dar es Salaam. Reli tunayojenga ya SGR itahitaji tani 25 milioni, wakati bandari ina tani 18 milioni. Tani ya reli ya Tazara ya kwenda Zambia inahitaji mizigo tani milioni 5. Kwa hiyo zinahitajika tani milioni 30 kuweza kufanya reli ya Tazara na ya SGR ziweze kulipa. Sasa zitanyang'anyana tani 18 milioni. Na kwa nini tani 18 milioni? Kwa sababu huduma inayotolewa na bandari ya Dar es Salaam ni hafifu. Meli inakaa siku 5 mpaka 12 iko ndani ya maji. Na kila siku ambayo inachelewa kushusha mzigo inalipiwa shilingi 58 milioni meli moja kwa siku moja. Ikikaa siku 10 utapiga hesabu 58 milioni mara 10. Hiyo ni meli moja. Na mizigo inayokuja kwenye hiyo meli ikishuka, thamani ya ile mizigo imeongezeka.
Na mlaji wa hiyo mizigo ndiye atakayelipa bei hii. Kwa hiyo unasema bei za vitu zimepanda, zitapanda ndio, kwa sababu bandari inayozihudumia mizigo ile kutoka nje ni hafifu. Na hilo ndio tatizo tunalotaka kujibu. Bandari za washindani wetu inachukua siku moja, sisi tunachukua siku 5. Ndio maana tunaleta huyo mwekezaji, kwa sababu tumethibitisha huku anakotoka mambo yanaenda vizuri. Huyu anakodisha bandari mpaka Uingereza. Kuna bandari inaitwa London Great Port. Wanaendesha watu hawa kwa kukodisha kama tunavyowaleta sisi. Sasa kama kila waliko ni kununua, sasa wamenunua na Uingereza. Singapore wako kule, na ndio bandari inayofanya vizuri kuliko zote, lakini bado wamewaita wasaidie ifanye vizuri zaidi. Sasa na Singapore wamenunua. Kampuni moja iliyokuwa imeomba kuja Dar es Salaam inatoka Hong Kong. Lakini na Hong Kong hawa watu wako kule wameitwa. Sasa utakuta mtu anasema lakini kule wanagombana. Sasa wewe ukikuta familia wanagombana ndio mwisho wa kuoa. Unasema sasa mradi wale wamegombana na mkewe, basi kuoa mimi mwiko. Wewe zako zimo. Zitakuwa zina upungufu. Wewe kajifunze wao wamekosania nini ili wewe utunze ndoa yako, si basi? Hayo ndiyo mambo naweza nikawaambia. Kwa hiyo hawa watu wameona Samia anafanya vizuri. Na kuna hadithi moja ya fisi. Fisi akimwona mwanadamu anatembea, fisi anamfuatilia, nadhani mkono utaanguka, maana unayumba. Sasa fisi anafata au hauanguki. Sasa anasema huu mkono utaanguka lini? Mpaka mwanadamu anatokomea, fisi anashangaa kilichotokea. Sasa hawa alipochukua Samia walimpa miezi 6 mwaka, wanasema atashindwa. Sasa ukapita mwaka, yupo anafanya vizuri. Wa pili yupo, ameanza wa tatu, na mambo ya maendeleo ya nchi yananyooka. Sasa tutamtoaje sasa? Na umesikia wanasheria pale wanasema ibara ya 8 ya katiba inasema serikali inapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Si mmesema hivyo? Sasa ukitaka kumtoa lazima umchonganishe na wananchi. Ndio kazi hii inaendelea ya kuchonganisha na wananchi, ili waseme huyu ameuza bandari zetu, huyu ameuza uhuru wetu, huyu ni Mzanzibari, sisi ni Tanganyika. Mambo ya ajabu kabisa. Miaka 60 unazungumza Uzanzibari. Hakuna Mzanzibari na hakuna Mtanganyika hapa. Raia wote wa Tanzania wanaitwa raia wa wapi? Wa Tanzania. Hata nyinyi wa Tanga hapa, nyinyi sio raia wa Tanga, nyinyi ni raia wa Tanzania. Na mimi ni raia wa Tanzania. Na Samia ni raia wa Tanzania. Hata rais wa Zanzibar ni raia wa Tanzania. Maana ndiyo sifa ya kuwa rais wa namna yoyote. Huwezi kuwa raia mpaka uwe rais mpaka uwe raia. Kwa hiyo msingi unaomfanya Samia awe rais ni uraia wa Tanzania. Sasa ukiona uraia ule unakupa shida ya kuchelewesha urais, unasema huyo ni Mzanzibari. Yaani unapata una shida kubwa. Mzanzibari, Mtanganyika. Mimi Mtanganyika. Kwanza mimi Mtanzania tu. Kwa sababu na Tanganyika yenyewe hata Watanga hapa hawakuita jina hilo. Walikuja wazungu wakauliza hapa ni wapi? Wakaambia hapa Tanga, na kule wakasema ni Nyika. Wakaunganisha maneno mawili tu, Tanga na Nyika. Sasa umeng'ang'ana, mimi Mtanganyika, sasa tukusaidie nini? Tukusaidie nini sasa? Hili jina tumejipa wenyewe Utanzania. Hilo la wazungu walikuwa wanafanya utafiti wao, wakuta mahali panaitwa Tanga, Watanga wakawaambia kule sio Tanga, kule ni Nyika. Wakaunganisha Tanga na Nyika, ikapatikana Tanganyika. Sasa hiyo ni hoja ya kufanya wewe ukose usingizi? Hoja hakuna. Sasa nataka niwaambie na nikaribie kumaliza kwa kusema hivi, tulitafuta uhuru sio wa kuuza, na wala sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuuza uhuru. Sisi tuna dhamana ya kuulinda. Vyama vilivyounda CCM ndio vyama vilivyoleta uhuru wa Tanganyika, na vyama hivyo ndio vileta mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tuna dhamana ya kuulinda. Wanaoweza kuuza ni makuwadi wa mafisadi, ni makuwadi wa wabeberu. Wengine wanatembea wanatuambia tuoane wanaume kwa wanaume, tuoane wanaume, sisi tumechanganyikiwa. Wanawake wako wengi hapa wazuri tena wa Tanga, mpaka wakamleta na nani na Jere Silaha mpaka Lushoto. Uache kutafuta wanawake wazuri wa Tanga tena uende uparamie wanaume uende kwao. Watu wanakushangaa, ndio hao wanaotaka kutuongoza kwa kujenga, kwa kusema uongo. Na sisi tunawaambia ng'o, tunawakemea na mapepo yao yote tunayakemea. Tunayakemea mapepo kwa jina la CCM. Hatuwezi hata kidogo. Mimi nawaambia ukweli, labda hawajui historia. Uhuru ulipiganiwa huu hapa Tanga. Kuna mchango mkubwa ulitolewa na wazee wa Tanga kwa ajili ya uhuru wa Tanganyika. Mwaka 58 wakati TANU inafanya mkutano wake mkuu kule Tabora, na wakoloni wametuchanganyikiwa, wametuchanganya. Wanajua kuna wanatanu hawataki watu wa rangi wasiokuwa weusi. Wakasema lazima tupige kura ngapi? Tatu za mzungu, Mwasia na Mwafrika. Wakataka tukakataa ili kura ile iendeshwe. Wazungu ambao walikuwa na chama chao kinaitwa UTP kilikuwa hapa Korogwe kwa wakulima wa mkonge, ndio kiongozi. Wangeifanya Tanganyika kama Rhodesia. Mwalimu Nyerere alikuja Tanga kushawishi watu wa Tanga wamuunge mkono, tukubali kura ngapi? Tatu, ili tupate uhuru. Mwalimu ndiye alikuwa mwenyekiti rais wa chama hicho, ndiye alikuwa anakuwa mwenyekiti wa vyama wa nini wa mikutano yote. Lakini alipofika Tabora, ili aweze kuwashawishi, na mwenyekiti huwa hasemi sana, akamwambia mwanatanga mmoja anaitwa Mwalimu Kihere kutoka Tanga mjini. Akamwambia Mwalimu Kihere, utakuwa mwenyekiti, mimi nitakuwa mjumbe. Akaacha kiti akakaa nyuma. Uhuru ulipiganiwa huu. Alafu mtu anasema mmeuza nchi. Uuze nchi? Tuuze nchi? Sisi tuna akili timamu, tutauzaje nchi? Sisi tunaujua. Mimi nimeonja ukoloni, naujua madhara yake na niliathiriwa na ukoloni. Lakini nilipokuwa na miaka 13 nilikuwa nakwenda shule, nikimaliza madarasa na kwenda TANU, kwenda kuimba na kulinda viongozi nikiwa TANU, mjumbe wa mwanachama wa TANU Youth League. Tuliimba tunasema, Watanganyika muwe tayari, uhuru wenu waja kwa siasa nanyi mwajua. Nao hao wanaotuchukia wanajidai wanatusumbukia, watakuja juta mambo ya uhuru ya kiamu. Upate tabu namna hiyo, upate uhuru afu ukauze. Hatuwezi kuuza. Wenye kuuza ni wale wanaosema uongo, maana wanatafuta hela hata chafu zinatokana na watu wanaoana kwa jinsia moja. Sio sisi.
Tunaijua Tanzania, tumeipigania, na chama chetu ndio kina mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Hakiwezi kuuza bandari. Bandari ni mpaka. Wengine wanasema sasa wamempa vitu binafsi uhuru, hasa amani itatua wapi? Mpaka hata wa nchi kavu kule Hororo na mahali pote unalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na bandari inalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la majini marine. Na tuna anga inalindwa. Ndio uhuru huo, huo hatuwezi kuuza. Mwambie anayekwambia hivyo, nenda kama shetani, kama mtu Isa bin Mariam alivyomwambia shetani alipomjaribu akamwambia nenda huko wewe shetani. Na wewe mwambie nenda huko shetani mkubwa. Hatuwezi kuuza uhuru wetu. Na wako wazungu rafiki zangu wanasema CCM you have stayed here for too long. Mmekaa sana, na sisi tunawauliza tulipodai uhuru tulipatana tukae mpaka lini? Tulisaini wapi mkataba? Tulitaka uhuru ili tuendeleze maendeleo, na maendeleo hayawezi kumalizika kwa muda mfupi. Kwa hiyo wale wanaofikiri wanalala wanafikiri Ikulu, na wapa ushauri kwamba wasubiri, na wanaweza wakasubiri sana na wasione Ikulu, labda waione kwenye television. Ndugu wananchi wa Tanga, mimi nataka kuwahakikishia nchi yenu iko salama mikononi mwa Samia Suluhu Hassan, na nchi nzima tunamuunga mkono. Na sisi wazee wa chama hiki tunawaomba vijana, msiwe mnanyong'onyea mkisikia uongo. Chambua, fanya uamuzi sahihi, vinginevyo mtapiga kura, mtaingiza shetani katika uongozi wa nchi yenu. Maana shetani kwa kushawishi ni hodari, lazima umwepuke. Hata kwenye bustani ya Edeni alimwambia Eva, ukula matunda yote hakuna kufa. Mungu anasema mtakufa, anasema hamna. Sasa hamufi, tunakufa. Uongo mtamu lakini hatari. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, namshukuru na washukuru sana kwa kuja kwa wingi. Yaani kwa kweli leo mmevunja rekodi. Vunja rekodi. Tena mkoa mmoja tu. Nilikuwa nawaambia hawa ambao hawajui historia, nawaambia unajua hata Tanga hata wakoloni hawakuigawa. Ilikuwa Tanga, ilikuwa inaitwa Tanga Province. Na tangu hapo tuliondoa upale tu kupeleka kule Kilimanjaro, lakini ilikuwa ni Tanga Province na imeanza. Kwa hiyo mmethibitisha, na mimi nina imani wananchi wa Tanga ni wasikivu, hamtaweza kubabaishwa. Baada ya maelezo hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi.
DJ msindikize mzee arudi kwenye stage. Msindikize mzee DJ arudi kwenye stage.